Nchi yetu ina amani ya kutosha, na nadhani kuna watu hawapendi wakiona nchi imetulia. Sisi maelekezo yetu, kila mwananchi aendelee kuishi kwa amani na utulivu. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hayo ndio maelekezo yangu mimi na viongozi wengine. Kuna mazingira ya mwananchi mwenyewe anafanya vitendo vya kiuhalifu. Sisi hayo hatuwezi kuyaingilia moja kwa moja, iko vyombo vya kisheria, anafanya mwenyewe mazingira ya kihalifu. Wengine wanatafuta picha za miaka kadhaa iliyopita huko nyuma ili kuleta taharuki, hasa ikikaribia huu wakati wa uchaguzi. Niwahakikishie, Zanzibar itaendelea kuwa salama sana. Kabla ya uchaguzi tuko salama, wakati wa uchaguzi tutakuwa salama, na hapa tutamaliza uchaguzi tutakuwa salama. Hili jambo tunalisema sana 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 kwa sababu hatuko tayari amani ya nchi yetu iharibike. Na hili tunalisema kwa Wazanzibari wote, Watanzania wote. Hatuwezi kucheza na amani. Kama kuna watu wanatumia forum zao za kisiasa kuwatisha watu, vyombo vya ulinzi na usalama viko imara na serikali iko imara. Wajibu wa serikali kuhakikisha watu wako salama. Tunasisitiza kufuata sheria, tunasisitiza kudumisha amani na utulivu. Vyombo vya ulinzi vitafanya kazi yao. Wewe huwezi kuwa kibaka alafu wasikushughulikie, watakushughulikia. Huwezi kuwa mwizi wasikushughulikie, watakushughulikia huko. Sasa wao wala hawakamati mwanasiasa, wao wanakamata mhalifu bila kuangalia jina lako. Wewe jina lako utaitwa utakapoitwa, lakini kama umekwenda kinyume na taratibu, ulichokifanya kinaashiria uharibifu wa amani, watakushughulikia. Na hili nalisema na nitaendelea kulisema pahala popote. Bahati njema tumekuwa tukiwaambia viongozi wa dini, tukizungumza na waumini wa dini tofauti, tukipata fursa tunawaambia suala la amani ni letu sote. Sasa wewe ukienda ukivunja amani, ukitafuta utaratibu wa kuvunja amani, alafu ukilaumu serikali, ukilaumu vyombo vya ulinzi na usalama, vile ndo kazi yao kulinda amani. Yaani ni sawa na wewe mwandishi, unataka ripoti yako sitoke nzuri. Eh? Mwandishi unataka mhariri uhariri kitu chako kiwe kizuri, si ndio? Sasa mtu akitaka kuharibia unakubali? Sasa ndio hiyo. Hatuwezi kukubali. Jukumu la kuwalinda Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ni letu sote, lakini vyombo vya ulinzi na usalama wana jukumu hilo. Sasa wewe ukikutikana huko, wala hutokuwa treated kama mwanasiasa, utakuwa treated kama mhalifu. Maana ni sawa, kwa mfano wewe sawa uwe mwanasiasa lakini unauza madawa ya kulevya. Sisi ukikamatwa wewe, alafu kama tu mwanasiasa anakamatwa, yani unakuwa mhalifu tu. Sasa mimi niwaombe tu, siasa ya kistaarabu ndio ungwana wa Tanzania, ndio ungwana wa Zanzibar. Haya mambo, uchaguzi unakuja mara moja kila baada ya miaka 5, utaisha. Tuna maisha baada ya uchaguzi. Sisi sote ni ndugu, tunataka tuishi vizuri tu.